Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Kwenye risala ilionyesha kwamba kulikuwa na watu waliotuachia eneo la ekari 100 walikuwa hawajalipwa na mnafanya utaratibu wa kuwalipa. Mimi nataka mniambie hapa mnalipa lini? Nimepita maeneo mengi, nimekuta watu wanasema mimi sijalipwa fidia. Ukiuliza tuko kwenye mchakato, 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 mchakato. Mkurugenzi, njoo hapo niambie mnawalipa lini? Mkurugenzi, njoo hapa uje uniambie mnalipa lini? Hili soko la siku nyingi. Hili soko toka mmelianza kulijenga wenyewe wapo tunaangalia. Mmechukua ekari zote hizo. Tena hawa uanze kwa kuwapongeza kwanza kwa uvumilivu wao. Sisi tumeagiza msianze mradi mpaka mwalipe. Nyie mmekuja kuwasomesha, wamekubali. Mpaka leo hii mmesema mko kwenye mchakato. Huu mchakato unaisha lini? Haya, tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo hiki kilianza kama kituo cha mafunzo ya wanyamakazi katika eneo ambalo liko chini ulikoelekezwa kwamba kuna mabweni na madarasa kwa ajili ya kujifunza. Lakini baada ya program kuanzisha ujenzi wa majengo haya, walijitokeza wananchi ambao wanamiliki maeneo katika eneo hili, na kwa sababu halmashauri ni lazima sasa ihakikishe kwamba soko hili linaanza kufanya kazi, na kwa kuwa pia wamekwisha tengeneza mpango wa matumizi ya ardhi katika eneo hili, walikwisha kaa vikao, wamekubaliana katika kamati ya fedha kwamba sasa maafisa ardhi waje wafanye uhakiki, watathmini, wajue idadi ya wanaodai fidia na gharama ya fidia ambayo inadaiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuwa uhakiki umekamilika, halmashauri ya wilaya ya Songea sasa italazimika kutafuta fedha kwa kutenga kwenye bajeti ili wananchi waweze kulipa fidia. Lakini kwa kipindi hiki ambacho mchakato unaendelea, wananchi hawajazuiwa kuendelea na shughuli za kilimo. Wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao za kilimo katika maeneo haya, na kwa sababu pia soko hili ambalo limejengwa ni soko lao ambalo litakuja kuwanufaisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nasimamia halmashauri ya Songea vijijini na manispaa. Kuna malalamiko pia katika uwanja wetu wa ndege.
Kabla ya uwanja wa ndege tumalize hili. Wewe umesema yote hayo, lakini umesema wananchi hawajazuiliwa, shughuli zao zinaendelea. Kwa hiyo hamjachukua maeneo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili limekwisha pima, lina ukubwa wa ekari 325.
Kwa hiyo hamjachukua.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado hatujalipa fidia.
Mimi nataka kujibu swali langu, hamjachukua maeneo. Maana kama mmechukua lazima mlipe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lazima wananchi wanaomiliki maeneo katika eneo hili la ukubwa wa ekari 325 watalipwa fidia.
Sasa mnalipa lini? Sasa mkuu wa wilaya wewe unahangaika hapa, wewe mlete mkurugenzi hapa.
Mkurugenzi ametangulia.
Lazima kutakuwa na mkurugenzi. Ametangulia mahali.
Ametangulia Ngagara.
Wewe huna majibu. Huna majibu. Katibu tawala mkoa.
Hili jambo tulijue. Hapa mkuu wa wilaya amesema mambo mawili madogo madogo, kwamba eneo hili wananchi wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao, maana yake hawajachukua eneo, lakini kama wamechukua, walishachukua, fidia lazima ifanywe, na kama inafanya fidia, walishafanya tathmini, na tathmini hii kama ilishafanywa nyuma ya miezi 6, watakapokuja tena hapa tathmini inaanza upya, sio kwa tathmini ile. Hilo nataka niweke wazi kwa kauli ya mkuu wa wilaya kwamba wananchi wanaendelea kulima, maana yake hamjachukua. Kama mlifanya tathmini huko, msije kuwalipa kwa tathmini ile, naamini mtakuwa mlishaanza siku nyingi. Lazima mfanye tathmini tena. Kwa hiyo kama mkurugenzi ametangulia, wananchi hao wanaendelea kulima, tathmini bado. Tathmini bado. Kwa kuwa mmewaruhusu waendelee, maana yake ni maeneo yao. Mtakapokuja mnaleta tena maafisa, wanaanza tathmini upya kwa thamani ya sasa, si ndio bwana? Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo hakuna mchakato wa kulipa hapo haupo, kwa sababu mjafanya tathmini na wananchi wanaendelea kulipa kwenye eneo lao. Kwa hiyo katibu tawala, wewe ni kusimamia tu. Tutaisimamia mheshimiwa. Haya, asante. Hilo tumemaliza.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.